Jambo na karibu kwenye kipindi Joto la Pwani. Mimi ni Bright Mwandodo. Eneo tuliopo hapa ni Floating Island Restaurant. Iwapo unatokea Mombasa mjini, ukivuka daraja la Nyali kabla kufika kituo cha mafuta cha Shell, mkono wako wa kushoto utaweza kuiona hoteli hii safi kabisa. Na hii leo niko na mheshimiwa hapa.
Franklin Makanga, daktari mgombea kiti cha eneo wadi la Chaani, eneo bunge la Changamwe ndani ya Mombasa County.
Moja kwa moja basi, mtazamaji, tuweze kuingia kwenye kipindi hiki ili tuweze kujua ni yepi haswa ambayo Franklin Makanga aka Hosana amewapangia watu wa Chaani.
Hosana. Naam.
Ndugu yangu, kwa mtazamo wako na mwonekano wako, watu wakikuangalia wanakuona wewe ni kijana mdogo sana.
Naam. Naam.
Ni lipi lililokufanya ukaamua kuingia kwenye siasa?
Kwanza kabisa huu ni wakati wa vijana, na mimi nikiwa kijana, nikiwa professional, na nikiwa katibu mkuu muungano wa maafisa tabibu ndani ya Mombasa County, hiyo imekuwa nafasi nzuri ya kudhihirisha uongozi wangu kwa kuweza kuwatetea wafanyikazi wa afya na wafanyikazi ndani ya Mombasa County kwa jumla. Nimepewa jukumu hilo nikiwa miaka 29 na sasa niko 32 years, na nimelifanya kwa bidii yangu na nimeweza kuwawakilisha. Jambo ambalo limejitokeza ni kwamba viongozi wengi ambao tumewachagua tukiwa na mtazamo kwamba watawashughulikia wananchi, wengi wamekuwa wanapopewa nafasi hiyo ya kuongoza, hao husahau yale yaliyowapeleka pale kuwawakilisha na huenda pale kutafuta njia ya kujitajirisha na kuendeleza familia zao. Kwa hivyo mimi ninaamini suluhu ya matatizo ambayo tuko nayo ndani ya Mombasa County, tunahitaji viongozi ambao wako na interest za wananchi kwa mioyo yao na ambao wangetaka kuona haki ikimfanyikia mkaazi wa Mombasa, awe kabila lolote, awe dini yoyote na awe na rangi aina yoyote, kwamba sisi sote ni Wakenya, sisi sote ni wakaaji wa Mombasa na tuna haki ya kikatiba kupata huduma. Kwa hivyo hiyo imenisukuma sana nikiwa naongoza maafisa tabibu na wafanyikazi wa afya, imedhihirika kwamba viongozi wetu hawana the interest of the people kwa mioyo yao, na ndio hiyo imechangia kwamba nijitoe kama kijana ili niweze kupigania nafasi hii, nikawakilishe vijana wenzangu, nikawakilishe wamama, wazee na wale ambao wameonekana maskini katika jamii ambao hawana msemaji wao.
Awali ulikuwa ukigombea kiti hiki kwa chama cha ODM, lakini baada ya kura za mchujo wewe umeamua kusimama kama mgombea anayejitegemea.
Naam. Naam.
Pengine ni lipi haswa ambalo limekusukuma wewe kufikia hapa?
Kwanza tukiangalia mchujo wa ODM ambao ulifanyika ndani ya Mombasa, hakuna mchujo uliofanyika. Ile iliyofanyika ilikuwa ni public relations na kujustify yale maamuzi ambayo viongozi fulani walikuwa wameamua kufanya on their own behalf, si kwa niaba ya wananchi. Kura zilipigwa na ikadhihirika wazi kwamba mimi nilipita katika mchujo huo, lakini chama cha ODM wakiongozwa na viongozi wao hapa Mombasa wakaamua kupeana cheti kwa wale ambao walikuwa wamewachagua kulingana na hao yale masharti ambayo walikuwa wamewaekea. Kwa hivyo mengine sisi hatukujua ni nini kiliendelea, lakini tunachojua ni kwamba mchujo wa ODM haukuwa wa haki na haukuwa wa wazi. Mambo mengi yalifanyika kisiri ili wale ambao ni part of the system waweze kuendeleza uongozi ambao upo, waweze kujinufaisha kwa niaba yao na si kwa niaba ya wananchi.
Sasa hivi wewe ni mgombea unayejitegemea.
Naam.
Mpango wako wa kuingia Chaani na kuwafanya wale jamaa waweze kubadili mawazo na wakuone wewe kama mkombozi, unaipanga kuifanyaje?
Kwanza kabisa mimi sijaenda kuwa mgombea huru kwa sababu ya mapenzi yangu. Wananchi wameinsist kwamba lazima mji wetu wa Chaani tukomboe. Na hiyo ndio kilio ambayo nafikiri iko Mombasa nzima, kwamba watu wanaona watu wametumia chama kujinufaisha, watu wametumia chama cha ODM kukifanya chao na si cha wanachama.
Wametumia jina la Raila Odinga kujipa umaarufu wakati wenyewe hawana ground, wakati wenyewe hawana umaarufu wowote. Sasa hii imefanya kwamba sasa wananchi wengi wanaona kwamba chama kinaongozwa vibaya, wanaona kwamba chama kimetumika watu kujitajirisha. Mimi nimeenda kama mgombea huru, wananchi wamesema lazima safari ya ukombozi tuendelee, tufike tamati yake. Kwa hivyo mimi, kwa sababu wananchi tuko nao na pia Mungu tuko naye, na sisi tuko tayari kupiga kura kama tulivyopiga kura siku ya mchujo. Tumeamua kwamba tutaendelea na safari yetu, tutajipigia kura kama wagombea huru, tukitafuta uhuru wa Chaani, na kule juu bado rais wetu ni Raila Amolo Odinga ambaye yeye ndio baba yetu na sisi tunampenda, na tunajua mengi ambayo yamefanyika huku mashinani, yeye hajui, na kama anajua mikono yake imefungwa kwa sababu labda akijaribu kusukuma kuwe na uwazi na uhaki, labda watu wengine watakuwa wanaona ni kama anaingilia siasa za huku chini mashinani. Kwa hivyo mimi kama mgombea huru nitaendelea kutembelea wananchi, nitaendelea kuuza sera zangu, nitaendelea kuketi na wananchi. Mimi kama daktari tufanye diagnosis ya Chaani, tuone matatizo yetu ni gani na je suluhu yake ni ipi, na sisi kama wananchi na kama viongozi tutashirikiana vipi kuleta suluhu ya matatizo ambayo tuko nayo katika jamii yetu. Kwa hivyo safari yetu imeanza rasmi na tutaendelea kutembea kusemezana na wananchi mpaka tarehe 9 mwezi wa 8.
Jana umeweza kupewa cheti na Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC.
Naam. IEBC. Yes.
Pengine sasa utueleze tu na umweleze yule mpiga kura wa Chaani, wewe kupewa cheti jana inamaanisha nini kwako wewe na kwake yeye kama mkazi wa Chaani?
Naam. Kwanza jana kupewa cheti, tunashukuru Mungu kwa sababu huo ni ushindi mkubwa sana kwa wanachaani. Walijitokeza kwa wingi kutupa sahihi 500 na vitambulisho 500 ambayo ni requirement, lakini wananchi wa Chaani wakatupa vitambulisho 2000, wakatia saini watu 2000, mpaka sisi katushangaza kwamba tunapendwa kiasi hiki. Kwa hivyo sisi kupewa cheti jana ni dhahiri kwamba safari yetu ya ukombozi imeng'oa nanga, na sisi tutahakikisha kwamba tumeweza kudeliver hiyo victory. Kwa hivyo kile cheti sisi kupewa imerekebisha uovu wote wananchi waliofanyiwa wakati wa mchujo, kwa sababu watu wengi walikuwa wamesema kama ni hivyo hawatapiga kura. Lakini sasa hii imani yao imerudi kwamba watapiga kura kwa sababu haki imefanyika, na sasa hii tuko kwa level ground. Wale walikuwa na certificate yao ya chama, mimi niko na certificate yangu ya independent, na sasa sote tumekutana tena kwa debe tarehe 9 mwezi wa 8, tuone wananchi wakijichagulia kiongozi wanayemtaka, sio yule anayetakiwa na watu kidogo.
Eneo la Chaani, na hii siyo yangu mimi, hii iko kwa public domain.
Naam. Yes.
Eneo la Chaani linatambulika kuwa sehemu ya watu fulani, na wewe unatokea kwa jamii nyingine tofauti. Je, itakuwa namna gani? Ama umejipanga vipi kuingia na kuweza kubadili nia ya wale jamaa wengine?
Kwanza wale wanaosema ni mahali pa watu fulani ni wale ambao wametumia jamii fulani kujitajirisha na kuitumia kama their bargaining tool. Lakini ukweli ni kwamba hakuna siku kabila limewahi saidia mtu. Kwa sababu sasa hii kiongozi aliyeko anatoka kabila fulani ambao ndio kuna watu wengi zaidi, lakini watu wake ndio wanalia zaidi. Hajaisaidia jamii yake, ameitumia kama ngazi kupata madaraka na ukubwa ambao sawa ashapata, lakini hajawafanyia lolote. La pili ni kwamba wanachaani si wajinga. Wanachaani wamesoma, wanachaani ni wafanyibiashara, wanachaani wanaenda msikitini, wanaenda kanisani, na wanachaani kwa sasa hawana ukabila. Na mimi kwa sababu natoka kwa jamii tofauti ya Mijikenda, nimehakikisha kwamba nimeishi na hawa watu vizuri, tumeishi nao kwa sababu tumekaa kwa huu mtaa wetu tukiwa tunahudumia wananchi zaidi ya miaka 10. Kwa hivyo hata aliyepo alikuja akatupata sisi tupo. Tumeishi nao bila kuwaonyesha hawa ni kabila fulani ama ni dini fulani. Na hiyo tunamaanisha kwamba kura hizi tunazoenda kupiga, watu watapigia kiongozi sio kabila yao, sio chama wanachokitaka ama dini wanayotaka, bali watapigia mtu as an individual kwa sababu ameonyesha Ari, nia na uwezo wa kuiongoza jamii kwamba isonge jamii yote mbele. Baada ya hizi kura wote wanufaike na uongozi na sio kwamba kabila fulani wamenufaika kwa sababu kiongozi anatoka kwa jamii yao.
Tunaelewa kwamba ile sehemu ambayo wewe unawania uongozi ina changamoto nyingi, na kwa hizi changamoto zilizopo lazima kuwe na suluhu.
Naam. Naam.
Sijui unapanga vipi kutatua yale matatizo ambayo yako Chaani kwa sasa.
Swala la kwanza, kuna too much insecurity issues, kwamba vijana wengi kwa sababu ya kukosa ajira wamegeuka kuingizwa maisha ya uhuni, na saa nyingine tumeona viongozi wakiwatumia kufanya uhuni ili wajinufaishe. Mimi ninaamini swala hilo la security tutali-improve kwanza tukihakikisha kwamba vijana wetu hawa, kwa sababu ni ndugu zetu, ni vijana tumekuwa nao, tutaketi nao chini, tuwaongeleshe, tuwaelimishe na tuwasaidie kutafuta ajira na kazi mbadala ambazo wataweza kufanya za kuinua maisha yao bila kuingia kwa maisha ya uhuni. Swala la pili, tutawasaidia kufungua miradi ambayo itaweza kuwajenga na kuinua maisha yao. Na kile tutafanya ni kwamba tukifanya hivyo, nafikiri hiyo itasolve hiyo issue ya insecurity. Pili ni swala la mazingira, kwamba mazingira yetu ni machafu. Hiyo tutahakikisha kwamba tukifanya kazi yetu ya oversight, tutawahusisha wananchi, tutawahusisha institutions ambazo wako mandated kuhakikisha mazingira ni masafi, kuhakikisha kwamba wamefanya kazi yao. That's oversight. Kwa representation, tutahakikisha tumewakilisha jamii ya Chaani kuweza kupata nafasi yao ya maendeleo ambayo kwa sasa hatujaweza kupata. Ukitembea Chaani kwa sasa hakuna mradi wa county government ambao umefanywa ukaisha, lakini pesa zishaliwa zikaisha. Kwa hivyo mabwana wametumia hizo kama nafasi za kujitajirisha.
Juzi juzi tumetembea pale tukaonyeshwa soko bwana.
Halijaisha, lafanya kazi, lakini pesa pale ilishatumika. Kuna kabro zilikuwa zimewekwa barabara kwenda hapo sokoni, zilibebwa zikaenda. Kiongozi aliyopo anajua na hajatuambia zilibebwa zikaenda wapi. Kama kazi yake ya oversight anafaa kutuambia kama wananchi. Hili soko limejengwa wakati wa Kajembe, si wakati wa huyu kuwa MCA. Limejengwa wakati Kajembe alikuwa mbunge wa Changamwe kabla haijagawanywa Changamwe na Jomvu. Kwa hivyo soko lile limekaa pale zaidi ya miaka 10 sasa likiwa halifanyi kazi. Kwa hivyo hiyo inamaanisha kiongozi aliyopo ama mimi nikiingia, ni jukumu langu kuhakikisha kwamba miradi yote ambayo haijamalizika ndani ya Chaani Ward imekamilika, ikiwa hilo soko na ile shule ambayo ni ya ECD complex ambayo iko Chaani Primary, na miradi mingine ambayo ilifanywa kutumia pesa za serikali lakini ilifanywa shortly, haionyeshi, it does not give us the value ya ile pesa ambayo ilitumika katika hiyo mradi.
Kwenye uongozi wako, ukichaguliwa tarehe 9 mwezi wa 8, unapanga kufanya nini kwa wananchi wako?
Naam. Kwa wananchi wa Chaani, ahadi yangu nimewapea ni kwamba mimi ni mtumishi wao. Mimi kwanza si mheshimiwa kwao, mimi ni kijana wao, mtumishi wao. Nitawafanyia kazi ya uwakilishi. Chaani itajulikana iko na kiongozi, kwa sababu mahali popote masuala ya maendeleo yanaongelelewa, hao watahusishwa na lazima wapate haki yao. La pili, masuala ya environment. Hilo tutahakikisha mtaa wetu umerudi kuwa msafi kama zamani. Pia sisi tujivunie kuishi maisha ya mjini. Sisi hatuko maporomokoni, sisi hatuko maisha ya mashambani, pale ni mjini na sisi ndio tumeboda the port. Kwa hivyo lazima tuishi maisha ya kistaarabu. La tatu ni swala la elimu. Tutahakikisha bursaries ambazo zinatoka kwa county government, kwanza allocation imeongezwa na iwe legislated, isiwe kwamba zinapeanwa wakati viongozi wa executive wanajisikia kutoa, lakini iwe sehemu ya sheria ili vijana wetu wasome, watoto wetu wapate bursaries equally. Na ya tatu, kuhakikisha kwamba masuala ya elimu yanazingatiwa ili tuweze kusonga kama jamii. Na kwa wanabiashara, I will lobby to ensure kwamba licenses zao za biashara zinashukishwa chini, kwa sababu mfanyikazi wa biashara wa Chaani hawezi lipishwa license sawa na yule anayefanya kazi CBD. Lazima hiyo ifanywe zoning, iangaliwe kwa makini.
Zuia hapo hapo, zuia hapo hapo. Mtazamaji, tutakuwa tunarudi kwenye awamu ya pili ya kipindi Joto la Pwani, lakini kwa sasa tutakuwa tunachukua mapumziko mafupi. Kumbuka sehemu tuliopo hapa ni Floating Island Restaurant. Ni sehemu ambayo unaweza ukaja na familia yako ukaweza kutulia hapa. Kuna vyakula vya aina mbalimbali vya kipwani ambavyo unaweza ukaja ukaweza kuburudika. Eneo hili linapatikana ukishavuka daraja la Nyali, Mkono wako wa kushoto kabla ufike kituo cha mafuta cha Shell. Usiende mbali.